Wakati nikiondoka tulikuwa tunasoma kuhusu nani? Cheiya. Tulimaliza kuhusu Cheiya? Ala, tulikuwa katika sifa za Cheiya. Tukasema Cheiya ni katili, tukaelezea pia ni mwenye tamaa, tukasema pia Cheiya tulikuwa tu sasa kwa saliti, si ndio? Alimsaliti mchumba wake Mashauri kwa kumwendea kinyume. Tusome ukurasa 121. Vile siku ambayo alimwendea kinyume. Anza pale juu. Anza pale juu.
Kila mara yule mpokea wageni alimtupia jicho.
Oh, kwanza sinakueleza sasa wako ameenda Satan, si ndio? Aliambiwa na nani aende Satan? Ngoswe, si ndio? Kwa hivyo yuko katika hoteli ya Satan. Haya, tuanze kila mara.
Kila mara yule mpokea wageni alimtupia jicho. Mashauri hakupenda jinsi alivyomtazama, lakini hakuwa na budi ila kungoja. Alimaliza kinywaji kile. Akrabu za saa iliyotundikwa ukutani zilitangaza saa 10 jioni. Aliagiza kinywaji kingine. Sasa alikigugumia kwa pupa huku kichwa kikimwaga kwa wingi wa mawazo. Alimtazama yule mhudumu, akamwona bado anamtazama kwa njia isiyompendeza. Ilipotimia saa 10:30, Mashauri aliona asiyotaka katu kuyaona. Alimwona babake akishuka kutoka orofa ya juu, mkononi amemshika Cheiya kama mkoba. Wawili hao walishuka ngazi taratibu, walikumbatiana na kunong'onezeana maneno ambayo ni wao tu waliyafahamu. Mara wasimame kwenye ngazi wacheke, mara wapigane pambaja. Mashauri alisimama huku akisononeka moyoni. Aliwatumbulia macho kama aliyemwona Ibilisi na mkewe. Mashauri alitembea taratibu hadi kuwafikia. Aliendelea kuwakodolea macho. Kinywa chake kilikuwa kikavu, kikakosa kutoa neno hata moja. Waliinua vichwa kumtazama. Cheiya alimwachilia mzee huyo, akampita Mashauri mbio na kumpiga kumbo karibu amwangushe. Alimwaga nyayo na kutokomea bila kutamka neno. Alimsikia Mashauri akimuuliza, hapa ndiyo kazini? Nijibu wewe Kiokote, hapa ndiyo kazini? Mashauri akamgeukia mzazi wake. Jinsi nilivyokuheshimu baba, leo wanila kivuli. Kazi zote unazonituma kufanyia, malipo ni haya? No, no, sio hivyo unavyofikiria. Listen, son. Sagilu alijaribu kumweleza, lakini Mashauri hakutaka kabisa kumsikiliza. Alimwambia, kuanzia leo mimi sikutambui kama mzazi wangu tena. Kama ni urithi wako, mpelekee Cheiya, mkaishi naye. Don't call me your son ever again.
Vizuri sana. Kwa hivyo hapo yeye amemsaliti mchumba wake Mashauri kwa kumwendea kinyume. Pia hapo hapo tumesoma tukaona kuwa yeye ni mtovu wa maadili, si ndio? Unaweza kumwita mzinifu. Ni mzinifu kwa sababu anahusiana na baba mkwe. Sasa unahusiana, baba mkwe ni father in law, si ndio? Kwa hivyo ni mzinifu, tumesoma tu pale. Kisha yeye ni mwongo. Cheiya ni mwongo kwa sababu anajiegemeza kwa Mashauri ati anampenda, kumbe anapenda mali yake tu, si ndio? Ukurasa 118 tukiona pale juu tunaona kuwa hakuwa na pesa zozote. Kisha walipokutana na Mashauri akaanza kumpenda zaidi hadi akakodishiwa nyumba. Kwa hivyo tuanze pale sasa, aliweza angalau.
Sasa aliweza angalau kujisimamia mwenyewe kwa vile alilelewa katika makao ya wasiokuwa. Hakubahatika kuwa na pesa.
Hakuweza hata kununua chochote alichohitaji. Mahitaji yake yote yaligharamiwa na makao yao. Cheiya alipohitimu na kupata ajira iliyomhakikishia kuwa na pesa zake mwenyewe, alibadili mkondo wa maisha. Alianza kuishi maisha yasiyolingana na kipato chake. Akaanza kutamani vitu asivyoweza kugharamia. Alipobahatika kujenga usuhuba na Mashauri, alijua angeupiga teke uhitaji. Mashauri alimkodishia nyumba moja nzuri mtaani Majuu, hata kumnunulia gari. Cheiya alianza kuishi maisha ya starehe, akaabudu pesa kuliko Mungu wake. Kila alichotaka Mashauri alimpa. Sagilu alianza kumchukua na kumtambulisha kwa marafiki zake, lakini ajabu ni kwamba hakutaka kumwambia Cheiya alikuwa nani kwake. Haya kidogo yalimtia msichana huyu wasiwasi. Hata hivyo, hakuhisi vibaya kwani alimchukua Sagilu kama baba mkwe wake.
Vizuri sana. Kwa hivyo hapo ndio ujue sasa hakuwa anampenda, alipenda pesa, alijua angeupiga nini teke uhitaji, si ndio? Haya, pia tunaona kuwa yeye ni kikaragosi. Nilikwambia pia kikaragosi ni kibaraka. Ni yule mtu ambaye anaambiwa na mtu mwingine kufanya maovu na anatenda bila kuwazia, si anakuwa mfuasi wake. Ndio maana tunamuita kikaragosi. Anatumwa na Lesulia kwenda kumuua Lonare. Ukurasa 156. Mashauri,
Ewe Mashauri, simamisha gari. Yule mwanamke lazima akamatwe. Ndiye aliyetaka kuniangamiza wakati mmoja, Lonare alitamka kwa sauti. Mangwasha alishtuka, akasalia kumkazia macho tu bila kutamka neno.
si unaona alikuwa ametumwa.
No.
Alikuwa ametumwa, ndio maana alikuwa anataka kumwangamiza. Kwa hivyo hizo ndizo sifa za Cheiya. Pia.